Kukaribishe, karibu sana. Siku ya jana kuna sehemu ambayo tulikwama, ndiyo, na tunajaribu kukimbia nayo haraka sana kwa sababu Hamisi ana mengi ya kutuambia na tunatamani kwenda na wakati ili tuweze kuyawasilisha yote ambayo Hamisi ametuambia. Ndiyo, najua unatamani kusikia zaidi leo Hamisi ipo katika maamuzi gani mara baada ya siku ya jana kukwama, pale ambapo Hamisi alishare nasi akatuambia imefika nyakati sasa anasikiliza kaka yake anachomwambia, lakini vile vile anasema mama bado yupo kwenye msimamo wake. Mama yeye anataka, mama anahitaji zaidi, yani Hamisi aweze kumuoa mwanamke ambaye wamemtafuta wao, yani wazazi wamemtafuta, hasa mama. Lakini Hamisi anasema kuna mwanamke ambaye amehusika sana katika maisha yake. Kuna mwanamke ambaye yeye anampenda sana katika moyo wake. Kuna mwanamke ambaye pia ametumia juhudi zote hata kumleta nyumbani Kigoma, kumtambulisha kwa wazazi, lakini wanamkataa sana sana. Ni mama, mama hataki kabisa. Ndiyo, Hamisi leo anazidi kutuambia kitu. Anasema unajua, kimekaliwa kikao hapa, mama anasema hakitabadilika chochote. Mimi namjua mwanamke, mimi naimjua ni huyu ambaye nimekutafutia. Huyu ndo mwali, huyu ndo mwanamke ambaye mimi namjua, ndio mwanamke wako. Hamisi anasema kiukweli nilikaa nikatafakari, mimi nikasema lazima maisha mengine yaendelee, lazima niruhusu maisha mengine yaendelee. Nilizungumza hii kauli nikamwambia kaka, kaka mimi ninaondoka, lazima nikaambatane na mwanamke mimi ninayempenda. Kaka aliumia sana, akaniambia mimi ninachokiamini wazazi nao pia wana sehemu katika maisha, lakini pia kwa nini wakishaona kuwa wana sababu ya kuwa baraka kwetu, kwa nini waeke kipingamizi ili iwe sababu ya wewe kupata matatizo? Nikamwambia kaka, unanishaurije? Mimi nataka niondoke kesho hapa, niondoke zangu. Siwezi kwa sababu nipo kwenye msimamo wangu pia, na mimi ni mtu mzima. Kaka kaniambia hebu vuta muda kidogo, wasikilizie kwanza, msikilizie sasa mama tena. Mimi nikamwambia kaka, hivi kwani huyu mwanamke hana mwanaume ambaye ashamuona hapa kijijini? Yaani hakuna mwanaume ambaye ashamuona, labda ni mwanaume sasa amchukue amuoe. Kwa nini mimi kaka? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi? Kaka kaniambia unajua huyu mwanamke, huyu msichana ambaye mama anapendekeza umuoe, mimi najua labda pengine ni kwa sababu mama ana urafiki na mama yake huyu binti. Ni watu wenye urafiki zaidi, wana ukaribu mno mno mno. Nikamwambia hata kama urafiki wao hauwezi ukamaanisha pia waunganishe na watoto, kila mtu ana mipango yake. Nikamwambia kaka, haya, huyu mwanamke ukimtizama yuko vipi? Kaka akaniambia huyu mwanamke hana shida, ni kwa sababu tu labda wewe una mwanamke mwingine ambaye umempata na tayari mmetoka mbali, lakini kwa huyu binti hapa kijijini hana shida, hana sifa mbaya, ni binti ambaye amepoa tu, yuko freshi, hana shida yoyote. Vipi, unataka kubadilisha mawazo? Nikamwambia kaka, da, yani nipo katika wakati mgumu sana. Kaka kaniambia najua Hamisi, najua upo katika wakati gani, najua. Vipi, umeshaanza kumpenda? Nikamwambia kaka, hata sijawahi kuruhusu moyo wangu kumpenda huyu mwanamke. Mwanamke anayempenda mimi nimemwacha mjini Arusha. Huyu hata kidogo, hata kidogo. Kaka kaniambia unajua sisi wanaume Ni watu ambao wakati mwingine unapofanyiwa vitu vinaweza vikafanya uanze kupenda hata kama ulikuwa umpendi mtu. Mimi najua huwezi kuniambia, pengine kuna dalili zimeanza kutokea, unaanza kumpenda. Ndio, mwanamke anakufulia, mwanamke akufanyie vitu, mwanamke ajipendekeza anavyojipendekeza huyu dada hapa. Unajua yupo na anakufanyia vitu vingi sana, pamoja na kwamba inafika hatua unaziba masikio, lakini huwezi ukaziba hisia. Yaani najua kabisa anafua, anaingia chumbani kwako, unafikiri mimi sijui chochote? Kuna ile awamu ya kwanza ulikuja ukaondoka, kuna kitu kilitokea. Sio kwamba sikujua, nilijua. Umeshaanza kumpenda Hamisi, umeanza kumpenda. Nikamwambia hapana kaka, hebu niache, hebu ngoja, hebu ngoja. Ukweli najisikia kama vile naona maruerue, sijisikii sawa. Kaka kaniambia basi pata muda wa kutafakari, lakini hakikisha maamuzi yako yanakuwa ni maamuzi yaliyo sahihi kabisa, usije ukaumiza mtu. Kaka aliniambia wazo hilo, mimi nikamwambia sawa, nipo hapa. Hamisi anasema niko hapa kijijini, nilikaa siku mbili. Siku mbili nipo hapa. Lakini siku ya tatu mimi nilisimama, nikamwambia baba, nikamwambia mama, mimi naondoka. Mama akasema sawa, we nenda. Unaondokaje mwenyewe sasa? Mwenzako namwachia nani? Nikamwambia mama, kwa muda mrefu umeona nimetafuta kazi sijapata. Kila kitu nachokifanya kiendi. Mimi nimchukue huyu nimpeleke wapi? Mama akaniambia kwani huko unakaa wapi? Nikamwambia nakaa kwa mchumba wangu, nakaa kwa mwanamke ambaye ndio mpenzi wangu, ambaye nyie hamtaki. Kwa hiyo mimi nimchukue mwanamke nimpeleke kwa mwanamke mwingine tena? Hii mama umeona wapi? Mama akasema tazama. Yaani mwanaume anasimama eti anawaambia wazazi wake eti linakaa kwa mwanamke linahudumiwa. Hivi una akili timamu wewe? Yaani unasimama kabisa nakaa kwa mwanamke ananihudumia. Kwa hiyo hata hizo nguo mwanangu ulizokuja nazo kumbe umenunuliwa. Hasa kama una kazi, nauli ya kuja Kigoma unapata wapi? Mimi ninalima, tumekusomesha. Hata kabla hujapata huo ufadhili wa kwenda huko chuo, tulikusomesha sisi mpaka ukapata alama ulizopata. Sio kwamba sina uwezo wa kukupa nauli wewe na ukubwa wako na ubaba wako uliofika nao hapo. Naweza kukupa nauli ya kwenda Arusha na ya kurudi pia. Kuliko niambie eti mwanamke anakupa nauli. Haya sasa, unajiweka kundi gani? Kumbe mwanangu una hata akili, yani mtu mzima mwanaume kama wewe una hata akili. Unasimama kabisa eti mimi nakaa kwa mwanamke. Wewe kitu gani mwanangu Hamisi umekikosa hapa nyumbani? Mwenzako anakupenda, mwanamke yuko hapa ndio mwanamke wa maisha yako. Sasa nikwambie kitu, zunguka, zunguka sana, zunguka sana. Huyu binti hata achoki, utakuta yuko hapa na kusubiri. Karibu kwa wakati mwingine tena, bado watakupokea. Mimi nishamaliza, naomba nitoke nje. Hebu nipishe, nipishe nitoke. Mimi nilikuwa nimesimama hapa, mama akanisukuma nikaanguka kwenye kochi. Mama akatoka zake. Baba akaniambia kitu. Nakumbuka sana, baba akaniambia, mimi nacho kwambia tu Hamisi, wewe ni kijana wangu. Nakuombea Mungu uende salama na ukafanikiwe kabisa. Nikamwambia baba, naomba uongee na mama. Kila siku unayokuja hapa napoondoka siondoke vizuri. Sio sawa, naomba uongee na mama. Baba akasema nitafanya hivyo. Safari njema, usipoteze muda. Nikamwambia sawa baba. Mimi nikaondoka. Hamisi anasema maamuzi yangu, mawazo yangu, hisia zangu mimi zipo kwa mwanamke ambaye nimemwacha Arusha. Naye aliniambia usije ukaniacha. Mimi nikarudi mpaka Arusha. Hamisi anasema niliporudi tu, nilipofika Arusha, basi moja kwa moja nikamwambia mpenzi wangu, huyu mwanamke wangu. Nikamwambia kiukweli nina furaha sana, nimerudi salama. Akaniambia vipi huko nyumbani, wanasemaje? Wao wanazungumzaje kuhusu mimi? Maamuzi yao yako vipi? Nikamwambia kiukweli mpenzi wangu, nyumbani wako salama kabisa. Akaniambia naomba usinidanganye, naomba usirudie rudie maneno Hamisi, niambie ukweli. Wananihitaji nyumbani kwenu, wananihitaji Hamisi? Selina akaniambia Hamisi, naongea na wewe, nyumbani kwenu wananihitaji? Hamisi anasema unajua hata kama unataka kumdanganya mtu, napomtazama Selina sura yake, Selina ni mrembo sana, lakini pia ni binti ambaye ni mpole, yani mpole mpole mpole, hata sura yake. Sasa akiongea unaweza ukahisi anaweza akalia dakika chache zijazo. Sura yake imejaa huruma sana. Najifikiria namdanganyaje sasa. Ananiambia Hamisi, niambie ukweli, nyumbani wamesemaje? Mbona uongei Hamisi? Mbona uongei? Niambie, niambie wamesemaje nyumbani? Wananitaka? Mamako ananitaka? Mimi nikavuta pumzi kidogo, nikamwambia kiukweli Selina, mambo sio mazuri nyumbani. Selina akaniambia ina maana umeondoka kwa sababu ya kauli yangu niliyokuambia kwamba usiniache, ndio maana ukaja, lakini sio kwamba nyumbani wamekupa baraka zote za kuja kuishi na mimi, si ndio? Nikamwambia ni kweli, zaidi tu ya baba ameniambia niende salama, lakini mama hapana, mama bado na shida. Selina akasimama akanambia Hamisi, hebu nitazame. Akageuka akanambia hebu nitizame Hamisi, usikute nina kasoro alafu niambie mwenzangu tunaishi kwa muda mrefu. Nina kasoro wapi? Na kukosea wapi? Au ni mwanamke ambaye sina kibali kwa mama yako, kuna kitu ambacho mama yako anakitaka, kwani usinipe hiyo siri? Labda niweje, nifanyeje nywele zangu, nivaeje? Hebu niambie, alafu tuende tena nyumbani. Mimi niko tayari tuende tena, hata mama akinipiga niko tayari tuende tena, lakini niende nikiwa nimevaa ama nikiwa nina muonekano ambao pengine mamako atanipokea nao kama yule mwingine alivyompokea. Najisikia vibaya, najisikia vibaya Hamisi. Mwanamke mwingine kapokelewa akathaminiwa, mimi nikakataliwa. Hamisi, usiombe ukataliwe. Mimi ni mwanamke, najisikia vibaya. Niambie Hamisi, nifanyeje? Nivaeje? Nikaeje? Nikamwambia hebu rejea kwenye msimamo wangu, nishakwambia mimi siwezi kukuacha. Si nimekwambia nakupenda? Si ndio maana sababu niko hapa, uamini tu. Akasema hata kama mama na baraka zake, mama kama anitaki, habari zimekuwa mbaya sana kwangu hizi. Akaniambia hata kwangu pia, lakini usijali. Basi alinikumbatia huku analia kwa uchungu. Huyu ni mwanamke anayenipenda sana. Nikamwambia imebaki upande wako, lini tunaenda kwenu? Akaniambia muda wowote ukitaka, muda wowote, na nafasi yako naitazamia. Nilikuwa nafikiri ukirudi twende. Nikamwambia sawa. Basi kwa sababu nimerudi na kuna shule ambayo walisema nikirudi nitaisimamia, biashara ya chakula. Basi tukaanza kusimama, mimi nikaanza kusimama, yakawa yuko zake bize na kazini. Ukweli nilianza kuyaona matunda, yani matunda kwa maana hii biashara nilisimama vizuri kweli, kwa sababu najua nafanya biashara ambayo inatuhusu sisi. Mafanikio tulianza kuyapata kabisa, niseme tulianza kuyapata, pamoja na kwamba chanzo cha biashara zote ni huyu mwanamke, chanzo cha biashara hii pia, mtaji, kila kitu, na hata jina ni la huyu mwanamke, ndio. Kwa hiyo kila kitu kilienda vizuri, pamoja na kwamba hii ni ofisi ya huyu mwanamke, lakini naisimama mimi kama mume, Ndiyo, pamoja na kwamba bado hatujafunga ndoa, lakini tuko kwa muda mrefu sasa kama mke na mume kwa muda mrefu. Hii ni miaka karibia sasa ni miaka 5 tupo. Tupo. Na safari yetu sisi, chanzo cha kufahamiana na chanzo cha kukutana ni masomoni. Ndiyo, tukapendana, tukawa na malengo na hata kufika hapa tulipofika, pamoja na kwamba kwetu hawamtaki, lakini ni mwanamke mwenye akili sana, ni mwanamke mwenye kupambana sana. Basi tulizidi kupambana, ikafika siku huyu mwanamke akasema ananipeleka kwao, yani kwenda kwao wakanifahamu kwa sababu ninaishi naye, lazima wanifahamu, pamoja na kwamba kwetu ndo hivyo, lakini tulificha hata kwao wasijue kuwa kwetu labda wamemkataa na nini, lakini tulisimama vizuri kujitetea sisi kwa sisi, kwa sababu tunapendana. La kwake ni lakawa la kwangu, la kwangu likawa la kwake. Siri tuliziweka kifuani mwetu, safari ya mapenzi yetu na mahusiano yetu ikazidi kusonga mbele. Hamisi anasema huyu mwanamke kwao yeye wanafanya wana jamaa, wana ndugu, lakini pia wana mji, wana makazi Arusha, lakini asili ya kwao hawa ni Wachaga. Kwa hiyo tulikuja Moshi. Nakumbuka huko ndiko aliko baba yake na mama yake. Lakini huko Arusha wanasema kwamba wazazi wake walikuwa wanafanya kazi huku. Kwa hiyo wana makazi yao huko Arusha pia, ambao wanaishi ndugu zake wengine na yeye pia. Kwa hiyo sasa kuja huku Moshi ni kuja sasa kwenye asili yao. Kwa hiyo Hamisi anasema tulifika huku kwa mara ya kwanza, mimi ndo nafika mkoa huu wa Kilimanjaro. Ninafika, nilifurahi sana. Maeneo yanaitwa, Hamisi anasema panaitwa Kibosho. Huku ndiko ambapo tulikuja upande wa mwenzangu huyu Selina. Wanapaita Kibosho bwana. Ndio huko ndo tulipofika, tukaona wazazi. Kiukweli nilipokea kwa baraka sana, walinipokea kwa furaha sana. Unajua wamenipokea mpaka nikawa najisikia vibaya. Nikifananisha wazazi wa Selina wanavyonipokea, nikipiga hesabu na mwenzangu alivyompokea kule Kigoma, nilijisikia vibaya sana. Yaani najisikia vibaya kwenye nafsi yangu. Unajua hakuna kitu kinachochoma nafsi kama mtu ambaye umemfanyia ubaya alafu yeye anakufanyia mazuri. Unasikia kuhukumiwa, pamoja na kwamba sikumfanyia ubaya mimi, lakini kama ni mama yangu amemfanyia ubaya, ina maana kaniwakilisha mimi. Ndiyo, najisikia kuhukumiwa sana kwenye nafsi yangu. Walinipokea vizuri sana. Baba akatamani kujua mipango yetu, baba yake na huyu binti, nikamueleza vizuri. Tulikaa tukazungumza mambo mengi sana, mipango yetu pia tukaianisha mezani kwamba tutafunga ndoa siku sio nyingi. Baba alifurahi sana. Kiukweli niseme kitu, hawa watu walinipenda sana. Hamisi anasema ushawahi kwenda sehemu ukaona unapendwa kwa siku moja tu, unawasikia mpaka damu yako kuna kitu kinakupa, yani kama nakwambia kuna kitu kinakupa kama vile signal, yani unasikia kabisa hapa niko sehemu sahihi. Kwanza unasikia amani ndani ya moyo, alafu unasikia kwa mapokeo, yani unaona kabisa unapokelewa, watu hawa mioyo yao ni meupe, wanakupokea kwa furaha. Aisee, watu wana upendo, aisee, wana upendo sana. Walinipokea. Msosi ulikuwa umepikwa hapa, ai, msosi wa kwenda mbele. Watu wamepika ndizi zina nyama, yani unajua unaweka kijiko kwenye ndizi unafikiri basi unachota hata ndizi nyingi, yani ukiweka kijiko tu nyama hilo, nyama limejaa futa, yani mafuta, nyama nyama. Watu wamepika ndizi kwamba haya maandalizi labda ingetakiwa kule kwetu tuyafanye. Hebu tazama maandalizi hao wamenifanyia mimi eti. Aise, hao watu bwana, alafu si wa mchezo mchezo, yani hapa nyama nyama, yani hapa nyama kwenda mbele. Huku mnazungumza, huku mzee anakamata fupa. Yani kijana, mipango iko vipi? Unaona mzee yuko njema, yani na wewe hapo unaona sahani yako imejaa nyama, yani si mazungumzo ya kupiga miayo haya.
Yani mazungumzo ambapo kuna futa hapo, sahani imejaa ndizi, nyama, rojo, yani I say hii siku walinipokea vizuri. Niseme yani haitatosha kuzungumza paka nikaisifia hii familia kwa kiwango na kwa namna walivyonipokea, tunaweza tukakesha, lakini amini ni kwamba walinipokea vizuri na hii ni familia ambayo nimepata kibali kwao. Yani Hamisi anasema Hawaki na Selina wamenipokea vizuri sana. Basi tulikaa hapa mpaka majira ya jioni, tukawa tunaanza safari ya kurudi sasa Arusha. Ndio. Kwa nyakati hizi Hamisi anasema Mungu alitubariki, Selina alipata usafiri, yani alinunua gari, yani gari ambayo sasa hata kipindi tumekuja huku tulikuja na usafiri wetu binafsi, ambapo sasa Selina kanunua, lakini sasa mimi ndo mume sasa, pamoja na kwamba chanzo kila kitu kinachofanyika mafanikio yote ni mwenzangu ndo chanzo anahusika, lakini ananipa thamani kabisa. Mara nyingi mimi natumia hii gari, lakini najua kabisa kila kitu nguzo kubwa ni Selina, ni huyu mwanamke anapambana sana. Ndiyo Hamisi anasema kwa sababu biashara ilizidi kuchanganya, hata mimi nikasema sasa hakuna, yani sikuona haja tena ya kutafuta kazi, kwa sababu kila nikipambana, nikienda hapa nikienda hapa, mambo yanakuwa ni nuksi. Ni kweli hata kipindi ambacho tuko na mafanikio, Selina alisema bado unatamani kupata, yani unatamani kazi nyingine ya kuajiriwa kwa sababu unajua una taaluma vizuri. Nikamwambia ndio, tukajaribu. Nikamwambia ndio, lakini ngoja tujaribu tena nione mwanzo labda ilikuwa ni nini. Huwezi amini, nilikapambana tena ku apply, kuombaomba nafasi za kazi. Ikifika kwenye wakati tu sijui wa interview, ikifika nyakati sasa inakuwa bado kidogo, labda tupate nafasi, hamna kitu. Yani unakuta hatupati, sipati mimi, nisiseme hatupati, sipati. Wenzangu wanachukuliwa, mimi sipati kazi. Selina basi akaona hamna haja, basi endelea tu kupambana, kwa sababu sio kwamba unaomba kazi kwa sababu una shida, ulikuwa unajaribu tu kupambana uangalie utapata. Mimi niseme ukweli, sikupata kazi ya kuajiriwa zaidi ya hii shughuli ya chakula ambayo nasimama hapa kwenye kazi ya mpenzi wangu, mwanamke wangu huyu Selina. Hamisi anasema maisha yalizidi kusonga mbele, siku zikazidi kwenda mbele. Nakumbuka siku moja Selina, yani majira ya usiku, kumbuka sana siku hii, tukiwa tumelala. Unajua Selina ni mwanamke ambaye ananipenda sana, tunapendana sana kabisa. Kwa hiyo mimi Hamisi, mimi imani yangu mimi ni Muislamu, ndio kwetu wote tupo katika dini, ndio. Baba pia ni mtu ambaye anasisitiza sana swala zima la dini, yani kwa maana ya kumcha Mwenyezi Mungu, ndio. Mama kidogo sijui jui, lakini kwa sababu tumekuwa hivyo, baki tusisitiza sana kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Selina yeye imani yake ni Mkristo, lakini sasa kwa namna ambavyo Selina na mipango yetu sisi kama mke na mume, yani kwa mipango yetu kama wapenzi tunatarajiwa kufunga ndoa. Kwa hiyo Selina alikuwa yuko tayari kabisa, na sasa nikawa nimemfundisha kwamba imani yetu sisi tunavyosali, namna pia ya mavazi yetu kwa upande wa wanawake, namna ambavyo wanajistiri, kwa namna ambavyo pia labda siku ya Ijumaa sisi bwana lazima kwenda msikitini na zile swala za hapa na pale. Mimi nikawa namuelekeza Selina na kukawa hakuna shida yote. Mwenzangu karidhia kabisa kuja katika imani yetu, na haya ni mapenzi, na tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, na tukaamini kabisa lazima tufunge ndoa mmoja. Kwa hiyo Selina hata nyumbani kwao pia wakasema hakuna shida, ninyi mmependana bwana, na tunaona kuna mafanikio, na binti yetu yuko na mtu ambaye anampenda, hakuona hapakuwa na shida. Kwa hiyo kuna namna ambavyo nilikuwa nimemfundisha Selina. Lakini nakumbuka siku moja majira ya usiku, sisi kawaida yetu lazima kabla ya kulala huwa tunasali kama kawaida, yani ndio hivyo, na kwa imani yetu nishamuelekeza mambo mengi sana. Lakini nakumbuka siku moja majira ya usiku, Hamisi anasema tukiwa tumelala, mimi nilichoka sana siku hii, kwa hiyo nilikuwa nimelala, yani nimelala kabisa mzito. Lakini mimi nilisikia kelele, yani nilisikia kelele, nasikia kelele, lakini ni kama ninaota, lakini nasikia mtu anapiga kelele. Sasa mimi nikashtuka. Niliposhtuka nikamuona Selina anaweweseka. Unajua kuna mtu anaweza kawa anaweweseka. Unajua kuweweseka, yani kama vile mtu unaona amefumba macho, amelala, lakini anaongea kwenye ndoto, anapambana kama vile anapambana na kitu. Anasema niache, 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 niache. Mwenyezi Mungu nisaidie, niache, niache, Mwenyezi Mungu niache. Yani anataja jina, anataja Mwenyezi Mungu nisaidie, niache, lakini sasa mikono ile ana kama anasukuma kitu. Unajua kusukuma kitu, yani kama vile anasukuma kitu. Yani ile mikono yake miwili ni kama vile anamsukuma mtu ama anasukuma kitu. Sasa mimi anachokisukuma sikioni. Naona anapambana sana. Sasa mimi nikasema simshtui. Sitaki nimshtue, mimi nataka nitazame ni nini hiki. Unajua mpaka nimetoka kwenye usingizi natazama. Huwezi amini, wakati nanyanyuka sasa natoka kitandani niwashe taa. Nimefika tu kwenye switch pale nawasha taa. Huwezi amini. Yaani na wakati nawasha tu taa, Selina alinyanyuka haraka sana. Alinyanyuka haraka sana. Na mimi taa nikawa nimeshawasha. Nikamwambia kuna nini Selina? Una shida gani? Akaniambia niache. Niache. Lakini niache sasa hivi sio tena ya haraka haraka kama mwanzo. Niache. Niache, huku anatoka machozi, analia, niache. Niache. Mimi nikamtuliza, nikamwambia una shida gani? Ni nini? Umeona nini? Nini kinakusumbua? Ni ndoto gani hiyo? Ni kitu gani? Nakumbuka Selina aliegemea ukutani. Nakumbuka sana siku hii. Hamisi anasema, unajua tunaota ndoto na tunaona mengi, lakini kuna namna ambavyo unaweza ukaota ndoto. Kuna watu ambao wanaota ndoto za kawaida tu na huwa wanasahau, lakini kuna watu ambao wanaweza wakaota ndoto wanapambana kama hivi, lakini pia huwa wanapata cha kuzungumza. Lakini Selina alibaki kimya tu. Namwambia kuna nini? Nikamwambia nini? Kuna shida gani? Lakini nakumbuka aliongea kauli moja tu. Akanambia naomba maji. Naomba maji. Mpenzi wangu Hamisi, naomba maji. Nikamwambia basi ngoja nikakuletee maji. Mimi nikaenda jikoni kwa ajili ya kwenda kuchukua maji, nikamletea Selina. Unajua kuna mtu unaweza akawa na kiu au ni maji unaona anakunywa, lakini kwa unywaji ambao alikunywa Selina haya maji, kumbuka alikunywa maji, glasi akaipiga dakika tu moja, glasi ikafutika. Nikamwambia nikuongeze, akasema niongeze tena. Nikamletea glasi ya pili, akafuta. Nikamwambia nikuongeze, akasema ndio. Unajua si kawaida. Nikamwambia wewe una shida gani? Lakini jasho likaanza kumtoka, jasho linamtoka. Hamisi anasema yasikia haya, mimi nilishtuka. Kasema mtu anakunywa maji kama chura. Yaani unajua glasi ya kwanza kafuta, ni kawaida, ni kiu. Glasi ya pili kafuta, ya tatu naleta, anakunywa kama vile ni bomba. Na mimina kwenye, unajua unaweza kuchukua maji unachota kwenye pipa unamimina kwenye ndoo. Ndivyo ambavyo alivyokuwa anakunywa huyu maji. Kashtuka. Nikamwambia sijawahi kukuona hivi. Akasema niache kwanza. Hamisi, hebu niache kidogo. Mimi kweli nikakaa, maana tumekaa hapa.
Anatuambia rafiki yetu anaitwa Hamisi. Hamisi anakuambia yasikie haya, ni mambo mazito, mambo ambayo ukiyasikia utajua hii dunia ina mengi sana, na nipo hapa kwa ajili ya kukuelezea yote niliyoyapitia katika maisha yangu. Haya anatuambia Hamisi. Hamisi anatuambia mengi sana na tunatamani kuyasikia mengi sana ya kumuhusu rafiki yetu anaitwa Hamisi kutokea pale Kigoma. Ndiyo, na nikueleze ukweli, Hamisi sasa tunatamani tuweze kupata nafasi ya kumuona Hamisi. Tunatamani kupata nafasi pia ya kumuona Selina. Ndiyo, hawa wako radhi kabisa tuweze kuwaona baada ya kusikia. Kama kawaida yetu huwa tunapata nafasi ya kusikia, lakini pia tunapata nafasi pia ya kuona na hata pia kusikia wakizungumza na sisi live kabisa, hasa hasa Hamisi ambaye ndo ametuletea mkasa wake. Mimi ni kwamba unapata nafasi ya kumuona Hamisi ni rahisi tu, na wewe ambaye umenifuatilia pale Instagram, ama kama ni bado basi unaweza ukanifollow pale Instagram kwa kuandika tu Kijumbe Brand. Baada ya hapo siku ya kesho basi naamini kabisa tutakuwa tumeshapata picha ya Hamisi, tutamweka pale Hamisi na tutamweka hapo. Kikubwa tunamweka hapo ili upate nafasi ya kumpa maoni yako wewe ambaye umemuona Hamisi. Ndio. Kwa hiyo ukinifuatilia pale Instagram naamini kabisa utakuwa na uwezo mzuri kabisa. Weka bando lako la kutosha, ingia pale Instagram, andika tu Kijumbe Brand, ukisha ni follow hapo basi